Dunia nzima, ulimwengu mzima, lakini na Marekani nzima, wote wanafahamu kwamba Michael Jackson ni moja kati ya msanii mkubwa ambaye historia zake nyingi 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 zimeweza kuandikwa. Hivyo hata kwa Chris Brown ni moja kati ya wasanii ambao hata leo hii wakiweza kuondoka katika ulimwengu, basi ataweza kuacha historia kubwa sana. Christopher Maurane aka Chris Brown alizaliwa mnamo mwaka 1989 ikiwa ni mwezi wa tano, unaweza kusema mwezi Mei, na ni msanii anayeweza kurekodi muziki na pia kuigiza filamu kutoka Marekani. Chris Brown alirekodi albamu yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 16 mwishoni mwa mwaka 2005 akiita Chris Brown. Albamu hii ilihusisha wimbo wake wa kwanza wa Run It ambao uliongoza kwenye bango la nyimbo 100 mashuhuri na kufanya msanii wa kwanza wa kiume tangu Montell Jordan kuwa na wimbo wake ukiongoza kwenye chart namba 2. Albamu hii imeuza zaidi ya nakala milioni 2 katika Marekani na imethibitishwa kuhitimu kiwango cha platinum kwa mara mbili na shirika la Recording Industry Association la Marekani, yani RIAA. Albamu ya pili ya Brown Exclusive iliyotolewa duniani kote Novemba 2007. Albamu hii ilitoa ngoma mbili zilizofanikiwa. Wimbo wake wa pili kuwa namba 1 Marekani ni Kiss Kiss akimshirikisha T-Pain na With You ambao ulikuwa namba 2 kwenye bango la nyimbo 100 mashuhuri. Brown imetoa toleo jipya la albamu hii liitwalo The Forever Edition. Wimbo wa kwanza katika albamu hii Forever uliotolewa Mei 2008 na ulifikia namba 2 kwenye bango la nyimbo 100 mashuhuri. Albamu ya Exclusive imethibitishwa kuhitimu kiwango cha platinum na shirika la RIAA. Mbali na mafanikio ya nyimbo zake pekee, Brown ameshiriki katika ngoma kadhaa kama vile No Air aliyoshirikiana na mwimbaji Jordin Sparks, lakini Shot Like Mine akishirikiana na rapper Bow Wow na Shut Get Loose akishirikiana na Limama na T-Pain. Nyimbo hizi zimenyakua nafasi za 3, 10 na 9 mtawalia katika bango la nyimbo 100 mashuhuri. Kutokana na mitindo yake ya kucheza ngoma, Brown amekuwa akilinganishwa na wasanii mashuhuri wa R&B kama vile Usher na Michael Jackson, wote ambao wamesemekana kuathiri muziki wake pakubwa sana. Mnamo mwaka 2009 Chris Brown alikubali mashtaka ya kushambulia ama kumshambulia mwimbaji Rihanna na alihukumiwa miaka 5 ya majaribio na miezi 6 ya huduma kwa jamii. E bwana, hii ni Quality Move International. Tunakomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii tu ni moja kati ya makala mafupi ambayo tunakuandalia, lakini makubwa yanakuja. Asante na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu. Tunakomba subscribe sana, share, like and comment. Kwaheri.